Kwanza mimi ninakuja Mombasa, mimi sijawahi kuona maji mengi hivi, maji mingi hivi. Nimezoea maji ya ndoo. Nina Anakuja.
Na jamaa anakuja hivi, mtu wa bara ananifuata, sio shida gani? Shamsikiza kama asemaje sasa. Simuelewi mtu wa bara huyo.
Sasa kuogelea sijui unalipa ama ni vipi, lakini kuna jamaa namuona pale, ngoja nimuulize kama tunaogelea na pesa ama ni vipi. Raha ya Mombasa.
Bara mabla hela.
Sasa
Mtu wa bara anaongelesha hivi. Poa sana.
hii ni maji.
Mzee. Si unaona bro, imagine.
Ninaona ni maji. Eh, sasa ile kule ni meli ile ama ni boti?
Mtu wa bara mama ya mla pesa. Hiyo ni meli.
Sasa nilikuwa ninauliza kuogelea, kupiga mbizi ni pesa ngapi?
Ndio shaomoka sasa. Kwa kuogelea mwanangu shilingi 500 na 500 fresh unaogelea.
Yaani 500 peke yake kwa haya maji yote?
300 si unaona ni vile nakaa mengi maji mwanzo wa kule hivi na roleta mpaka huko hivyo.
Ah, basi nipunguzie kidogo.
Maji ngapi hiyo sasa huko? Chore basi bango tatu. Ah, yes mwanangu, usichukue usilete bango tatu fresh naye maji yote maji mengi sana mjomba.
Ah, bango tatu ndio ngapi?
Hiyo ni 300 three so.
Oh, sasa ukisema bango ninashindwa bangili. Ba, bango bangili.
Da, hapa ndo piga tenga huyu jamaa.
Sasa 300.
Sawa mnango lete nakufanyia tu kwa wewe.
Ah, kwa hiyo niogelee huku.
Sawa, usiambie mtu bro, sawa? Ogelea huku mwanzo huko hivi ukizunguka mpaka huko.
Niogelee na nguo ama nitoe nguo?
Bro, vyovyote vile utakavyoona ni sawa tu.
Mimi nilikuwa nataka nitoe zote. Naonaga wazungu wanaogelea bila kitu.
Da, barabara wale kwa kazi.
Mm.
Hamna ngori mwanangu. Fanya vyovyote vile utakavyojua.
Haya, haya. Asante. Wewe ni wa hapa Mombasa?
Mimi ni hapa mzaliwa hapa Mombasa bro.
Ah, okay. Haya.
Makini kwa makini lakini sawa.
Haya, haya. Acha niogelee hivi hivi.
Shamba kweli ngoja baharini kutata kuvua nguo na hata kuogelea. Haya mama acha mpe pesa hautaniona tena.